Mwokozi wangu, nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own, lakini siwezi, na kutegemea, usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika makala ya siku ya kipekee, siku ya furaha na ushuhuda. Ni siku ambayo vijana wa Raised in Christ walikuwa wakiisubiri kwa hamu, siku ya kutimiza hatua muhimu katika safari yao ya wokovu, yaani siku ya ubatizo. Ni Jumapili ya tarehe 9 Agosti 2026. Siku hii ilianza mapema kwa maandalizi ya ibada. Washirika walikusanyika na kushiriki ibada ya asubuhi, na baada ya ibada kumalizika, wale waliokuwa wamejiandaa kubatizwa waliendelea na maandalizi yao binafsi.
Mwanzoni aliingia majini.
Baada ya hapo, baba yetu wa kiroho Pastor Geoffrey Kobelo aliitisha semina fupi maalum kwa ajili ya vijana waliokuwa tayari kubatizwa. Katika semina hiyo, walielekezwa na kufundishwa kwa ufupi kuhusu maana ya ubatizo, umuhimu wake katika maisha ya mwamini na kwa nini ubatizo unafanyika katika maji mengi.
Bwana Yesu alibatizwa.
Hakika ilikuwa ni nafasi ya kuandaa si tu kwa safari ya kwenda majini, bali pia kuandaa kiroho kwa hatua hiyo muhimu waliokuwa wanaenda kuichukua katika maisha yao ya wokovu.
Yote. Aliingia majini, akabatizwa, akaibuliwa.
Walifundishwa namna mbalimbali ya kiimani katika tendo la ubatizo. Walielekezwa kupitia misingi ya maandiko na kufundishwa mifano mbalimbali. Semina ilipomalizika majira ya saa 10:15, kila mmoja alianza kujiandaa kwa safari. Magari yalikuwa tayari, vijana walikuwa tayari, na zaidi ya yote, mioyo yao ilikuwa imejawa na shauku. Nyuso zao zilikuwa ni za furaha iliyoonekana kila upande. Kila mmoja alionekana kuwa na hamu kuiona siku hii ikitimia.
Nawabatiza kwa maji, anakuja na kama batiza kwa moto. Naenda kuwabatiza kwa maji, anakuja na kama batiza kwa moto.
Naam, Kila mmoja alikuwa na shauku.
Njoo kae huko huko sio atakana. Atakaa kwa moto. Wewe njoo kae hapa. Au njoo kae na Debora hapo mbele Debora.
Walionekana vijana wa Rest in Christ wakiwa na mabegi ambayo humo walikuwa wameweka nguo zao za kwenda kuzama nazo majini.
Njoo matukio.
Misafara ilikuwa imegawanyika katika timu mbili. Timu moja ikiongozwa na Jonathan, huku timu nyingine ikiongozwa na Yoshua.
Nani? Ah. Kule. Ingieni kama kwa vipi mziinue sasa hizo, maanake imelazwa kule, kumejaa kabisa.
Idadi waliokuwa wakienda kubatizwa ilijawa wengi na vijana.
Nyinyi nguo za kubadilisha ziko huko au zinakuja na baba?
Majira ya saa 10:40 safari ikaanza. Ilianza kuelekea eneo lililoandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Safari ilianzia kutoka maeneo ya kanisani Tegeta Wazo, mashamba ya jeshi, kuelekea Ununio, eneo ambalo Mungu aliwaelekeza wachungaji kuwa sehemu ya kubatizia washirika wa kanisa la Rest in Christ. Hatua kwa hatua msafara uliendelea,
Kijana mdogo
Eh, mdogo sana.
huku stori za hapa na pale zikiendelea.
jamaa
Safari iliendelea kusonga.
msafi bwana, tano hizi.
Ilikuwa ni safari ya takribani dakika 40 kutoka maeneo ya kanisa lilipo mpaka eneo la kubatizia.
Yaani huku kimsingi utakiwa kulipia, unalipia
Paint gani inatakiwa?
PVC.
PVC.
Umeenda Kiingereza.
Yote ya Kiingereza. Ndio utajua sasa ujenzi ni finishing.
Majira ya saa 11 jioni tuliwasili Ununio na kuendelea moja kwa moja kuelekea eneo rasmi la kubatiza.
Dynasty.
Tuliingia taratibu kutoka kanisani. Na kweli tuliingia kwa furaha na kwa kishindo. Tuliendelea kuingia taratibu huku timu mbili zote zikiwa zimeongozwa na wahusika. Tuliingia kwa sura za furaha. Hakika furaha ilikuwa imetawala kila upande. Vijana waliokuwa wakielekea kubatizwa walikuwa na shauku kubwa na furaha yao ilikuwa ni rahisi kuonekana.
Nani wewe? Nisindikize wewe. Kama halina mtu basi nipeni mimi ndio nao nyumbani. Wewe Mose, wewe vifaa vyako viko wapi? Wewe uko na shida eh.
Wewe hii nani tunaenda kuwekea wapi?
Nini? Wewe unataka
Hapo nasema sio lake.
Au sema akubebee sasa. Yeye nyosha maelezo, sema akubebee.
Atalitupa.
Unaenda kufanyaje?
Kubadilisha?
Mimi sijui Mungu. Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Uliambiwaje kwenye gari? Sio ulisema kwamba nguo ulizovaa ndio unaenda kutumbukia nazo. Yeah, speaker liko wapi?
Baadhi ya ndugu na wapendwa wao walifika pia kushiriki nasi katika tukio hili maalum. Walikuja kushuhudia hatua hii muhimu katika maisha ya wapendwa wao. Na wote walipokelewa kwa upendo. Hakika ilikuwa si safari ya kawaida. Ilikuwa ni siku ya ushuhuda.
Kila mmoja alionekana kufurahi na kuwa na shauku kubwa kwa habari ya tukio hili la ubatizo.
Mimi ni ushuhuda unaotembea Adonai.
Wakati tukisubiri muda mwafaka wa kuanza zoezi la ubatizo, nyimbo na furaha zilitawala.
Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo Baba. Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma.
Hakika ilikuwa ni siku ya kihistoria. Kila mmoja aliandika historia katika ukurasa wake wa maisha.
Baba ni Mungu wa rehema, ndivyo ulivyo.
Kila mmoja alitamani kuungana nasi. Eneo la kubatizia tulipofika, tuliweka kambi mahali hapo.
Nani kama wewe, mwepesi wa kusamehe? Hakuna wewe Mungu wa amani,
Ndugu wengine waliendelea kuwasili na walipokelewa kwa furaha.
Kuna mchana sisi Mungu uliye hai
Haleluya. Yesu ni mzuri.
Maandalizi ya hapa na pale yaliendelea kufanyika kwa ajili ya kuandaa zoezi la ubatizo.
pale tusipoweza wenyewe kutenda kwa mikono yetu, Yehova, ndivyo ulivyo.
Haleluya. Yesu ni mzuri.
Kuingilia kati yale yote tunayoshinda, wewe
Haleluya. Yesu ni mzuri. Yesu ni mwema. Haleluya.
sana wakati tunapochoka, Yehova, ndivyo ulivyo. Baba, ndivyo ulivyo. Baba, ndivyo
Haleluya. Yesu ni mwema. Haleluya. Haleluya.
wewe umepanda milimani,
Yesu. Yesu. Haleluya.
Watu waliendelea kukusanyika mahala pamoja kwa ajili ya kupiga picha ya pamoja.
Haleluya. Yesu ni mwema.
Ndivyo ulivyo Baba, wewe ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo, Mungu uliye hai, hesabu mabaya yetu wala hutazami dhambi zetu. Ndivyo ulivyo, hakuna sema Hakuna kupita
Kila mmoja alikuwa na hekaheka siku hii isipite bila kuweka kumbukumbu. Ilipigwa picha ya pamoja ya ukumbusho.
Uliwakusanya walioachwa ukawakumbatia.
Hakika ilikuwa ni furaha.
Baba, ndivyo ulivyo. Waliokosa matumaini, uweka tumaini jipya kwao, ndivyo ulivyo. Waliokata tamaa.
Wewe Yesu Kristo, ya kuwa ni Bwana maishani mwangu na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Asante Yesu.
Wengine waliokuwa na sifa za kuokoka nao waliongozwa sala ya toba na kuokoka.
Amen.
Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma. Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma.
Watu walicheza, wakafurahi na kushirikiana pamoja. Hakika ilikuwa ni siku ambayo vijana hawa walikuwa wakisema kwa vitendo kwamba wameamua kumtafuta Kristo. Walisema katika mioyo yao, tumeamua kumtafuta Kristo na kumfuata.
Kumbe tunaendelea, tazama sasa tuna ushuhuda.
Hakika waliobatizwa na ambao hawakuwa wanabatizwa, kila mmoja alikuwa na furaha.
Jeruhi, Mungu akatuponya. Tazama nasi tuna ushuhuda. Wanadamu hawana wema,
Hakika lilikuwa ni tukio la kipekee na la kihistoria.
tuangamie, walitufukuzia mbali, ila Baba katurudisha. Walitaka tuaibike, Mungu katuheshimisha. Tazama sasa kuna ushuhuda. Kumbe ni Mungu katenda. Oh.
Haleluya, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Baada ya muda wa kucheza na maandalizi,
Haleluya, haleluya. Tuko mahali hapa kwenye tukio zuri kabisa la kiroho la kumpa Bwana Yesu utukufu.
baba yetu Pastor Geoffrey Kobelo alichukua nafasi kwa ajili ya kukumbusha kuhusiana na semina fupi kabla ya ubatizo.
Tasoma maneno machache ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Utaanzia toka sura ya kwanza, lakini mimi utaanzia mstari wa kwanza, lakini ukifika nyumbani, lakini mimi nitaanzia mstari wa 35 mpaka
Alitusomea Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 35 mpaka mstari wa 39.
wa 39. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu Mtume Filipo alipokuwa njiani akimhubiria Injili Mkushi, raia wa Ethiopia. Mstari wa 35, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Sema, wakafika mahali penye maji.
Wakafika mahali penye maji.
Na sisi tuko mahali penye nini?
Penye maji.
Haleluya!
Amen.
Wakafika mahali penye maji, yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Ndio.
Maji ndio hayo hapo.
Ndio.
Je, mwenzangu, una kipingamizi gani kinachokuzuia usibatizwe?
Hapana.
Haleluya!
Amen.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Yaani ukimwamini Yesu
Hata wewe mtu wa Mungu, unapochukua tendo la imani na kuokoka,
basi hakuna. Maana yake kutokumwamini Yesu ndio kizuizi cha kutokubatizwa, kizuizi cha kubatizwa.
tendo linalofuata ni kubatizwa ili
Amen.
Lakini ukimwamini Yesu
kukamilisha imani yako.
Ndio.
inawezekana kubatizwa.
Yes.
Filipo akasema ukimwamini kwa moyo wako wote inawezekana. Towashi akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ndio.
Wangapi wanamwamini Yesu kuwa mwana wa Mungu? Basi hamna kizuizi cha kubatizwa.
Amen.
Sasa Filipo aliposikia ile sentensi ya towashi kwamba ninamwamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu, Filipo mtumishi wa Mungu akaamuru lile gari lisimame hapo hapo. Wakateremka wote wawili, wakateremka wote wawili majini, kama sasa hivi tunapotaka kuteremkia majini hapo.
Ndio.
Haleluya! Filipo na yule towashi, naye Filipo akambatiza.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Mimi ndo Filipo wenu wa leo, naenda kuwabatiza sasa.
Ndio.
Kisha walipopanda kutoka majini, yani ibada ya ubatizo ilipoisha, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimwone tena.
Ndio. Ndio.
Basi alikwenda zake akifurahi. Sema basi towashi akaenda zake akifurahi.
Basi towashi akaenda zake akifurahi.
Amen. Leo baada ya kubatizwa utarudi zako nyumbani ukinini? Ikifurahi. Haleluya! Amen.
Baada ya kukumbushwa huko, maombi yalifanyika.
Basi tutamkaribisha mama mchungaji aiweke wakfu ibada hii kwa Bwana ili tuendelee na ibada ya ubatizo.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna. Tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu, Mungu wa kweli, wewe uliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante kwa ajili ya bahari hii, umeiumba wewe kwa mkono wako, hakika umeiwekea kuta zake wewe mwenyewe. Ninakushukuru kwa ajili ya mahali hapo ambapo Mungu ulitupa kwa ajili ya kufanya ibada ya ubatizo, nasi tunaendelea kupaweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu, tutapoingia kwenye maji haya, tunauliza yule Roho wako aliyetua juu ya vilindi vya maji akawepo akitua juu ya vilindi vya maji ya bahari hii katika jina la Yesu Kristo, ili kila atakayebatizwa, e Bwana, wa kujazwa Roho Mtakatifu akajazwe, wa kufunguliwa mbali na vifungo vya kipepo akafunguliwe, kila mmoja akapokee miujiza kutoka kwako, wakauone wema wako na fadhili zako kwenye ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, ni muda wako sasa tunapoenda kuwabatiza wana wako, e Bwana, kama ulivyoshuka Yesu alivyobatizwa na Yohana, Roho Mtakatifu ukashuka kwa mfano wa hua na sauti ikatoka mbinguni. Ndiwe Mungu ambaye tunakuhitaji sasa, ndiwe Roho yule yule tunakuhitaji sasa, ukashuke ukiwajaza na kuwafungua waliofungwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaitenga na kuiweka wakfu bahari hii kwa ajili ya ibada hii maalum ya ubatizo. Kila roho kutoka kuzimu hazina nafasi tena, hazina mamlaka, bali Roho wa Bwana, huu ni muda wako na wakati wako sasa wa kuweza kutenda kazi, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa roho ya hofu haina mamlaka kwa wanaobatizwa, bali roho ya nguvu na ujasiri umeiachilia ndani yao. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba nikiamini imekuwa, na wote tuseme amen. Haleluya. Maelekezo mafupi kwa wale wanaobatizwa. Tukishaingia kwenye maji pale, unachokifanya wewe unafanya nini? Hebu nishikie hivi kwanza.
Maelekezo yaliendelea kutolewa.
Unachukua mkono wako hapa unaziba nini?
Kila mmoja alikumbushwa kwa ufupi namna ya kufanya wakati wa kubatizwa.
Maji. Kama taratibu ya kanania kiingia maji unafanya hivi,
Mbona mko mbali jamani?
Kwa wale wanaojua kuogelea, wala usifanye hivi.
Saidie mama kuongea shika mic.
lakini wewe mwenzangu
We mwenzangu na mie sasa, basi zima,
unafanya hivi, unaweka vidole kwenye masikio, unasikia?
Haifiki huko yani.
Niangalieni na hapa maelekezo. Unaweka vidole kwenye masikio yote mawili hivi vikubwa, alafu hivi vingine viwili vya katikati
Akamwekea chap chap.
Waliendelea kukumbushwa ili kila kitu kifanyike kwa utaratibu na kwa usalama.
pua, unaziba pua. Kwa wewe una relax, sisi hutazama, hutahangaika, wewe usihangaike, relax. Sisi tutakuzamisha na tutakushikilia wote wawili na mchungaji.
Na mama mchungaji ndiye aliyekuwa akitoa maelekezo hayo na kuwaandaa wale waliokuwa tayari kuingia majini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna mtu masikio hawezi kuingia maji kirahisi, unaziba tu hivi. Alafu usifanye, umeelewa? Utakunywa vikombe. Kwa hiyo unachotakiwa mdomo unaufunga. Amen. Mnanielewa vizuri lakini watu wanaojua kuogelea hawana shida, ila wanaooga kama mimi baharini ziba.
Kila mmoja alielewa maelekezo hayo.
Amen. Basi tunaingia kwenye maji na sekunde, na tumeona vyeti tutagawa hapa hapa.
msiwe na hofu, ni zoezi la sekunde tu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumevibeba, tunavyo, tutagawa hapa.
Ndipo kila mmoja tukaanza kuelekea baharini. Tulianza kuelekea hatua kwa hatua, mmoja baada ya mwingine, kila mmoja akiendelea kuingia majini tayari kwa kutimiza tendo hili la imani. Shauku ilikuwa ni kubwa.
Watu walionyesha hamu ya kuogelea hata kabla ya zoezi lenyewe. Likaanzishwa kwa mbio fupi kwa ajili ya kuandaa ibada.
Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa.
Hakika hii ni hatua mpya ya kukumbuka kufa na kufufuliwa kwa Yesu pamoja.
Haya, tuko wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Haya, anze wa kwanza, aje wa kiume kwanza ili kuwatoa hofu wanawake.
Wa kiume kuwatoa hofu.
Haya.
Kwa kuwa mtu unapozama, unazama pamoja na Yesu, na unapoinuka unainuliwa pamoja na Yesu. Naam, zoezi la ubatizo lilianza. Alianza mmoja baada ya mwingine.
Unapotoka hapo unashukuru Mungu, thank you Jesus. Anayefuata
Jina
jina nani? Meresiana James.
Jana James. Kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu.
Naam, mmoja baada ya mwingine, vijana hao waliendelea kubatizwa, wakishuhudia mbele za Mungu na mbele za watu kwamba wameamua kumfuata Yesu Kristo.
Caleb Joseph Belo, kwa kuwa umemwamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hakika ilikuwa ni dakika za furaha
Kwa kuwa Moses Charles umemwamini Yesu Kristo ya kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na ibada ilikuwa ni ibada ya ushuhuda.
Amen.
Amen. Haleluya.
James Nicolaus.
Wote walibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
James Nicolaus, kwa kuwa umemwamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Piteni huku mkimaliza, kwa sababu huku kuna kamba huku. Makombe. Jamila Makombe, kwa kuwa umemwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Oya.
Wewe wacheni haya mambo.
Maria Mjelu.
Mjelu. Maria Mjelu, kwa kuwa umemwamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hakika kila mmoja alimwona Mungu kwa viwango vyake.
Oh yes, Lord. Glory, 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 glory.
Jina kamili Alida Jonathan, kwa kuwa umemwamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Jina kamili.
Adelina. Adelina Joseph. Kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo ya kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ameri Mwaikusa, kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo ya kuwa ni mwana wa Mungu, tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Lisa Mwaikusa, kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo ya kuwa ni mwana wa Mungu, na sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wametoka visiwani au Esther Baraka, kwa kuwa umemwamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu, tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hakika nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka.
Amen. Wameisha.
Naam, hapo ndipo zoezi lilipokamilika.
Tayari wote.
Nisaidie. Ribo saka taba riba saka tapra nama sa. Raba shanda raba baba baba. Ribo saka rika saka yanda reka saka niachie niachie niachie. Ribo saka ribo saka tapra nama sa. Repe karabashanda roko saka tapra ma riba na mamoro santa reka saka ta ripa saka ta reke seke te pronobosia riba santa raba mana maka. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Roho wa Mungu, ndio Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Roho Mtakatifu. Rika saka yanda raba bosika taya shanta reka saka tapa yanda riba saka tapra namasa rika saka tapra namasa reke saka tapa yanda na. Thank you, Jesus. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu, asante Roho mwema, asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu. Rika nama yanda raba.
Na baada ya wote waliokuwa wameandaliwa kubatizwa kukamilisha zoezi hilo, tulianza kurudi ufukweni.
Asante Yesu. Na hii scripture tunarudi imeachiliwa nguvu ya kusonga mbele, sio tu ya kawaida. Amina. Yani umetoka ukiwa mwili na huo ndio ukweli. Rudi kule utuchukue wote tunaotoka huku. Ndio, twendeni.
Hakika furaha haikuweza kuzuiliwa. Kila mmoja alionyesha namna alivyofurahi.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea wokovu. Everybody knows you. Haya, twende.
Kila mmoja alipata nafasi ya kucheza.
Kaniokoa kwa uzima wa milele. Are you ready? Wa uzima.
Ilikuwa ni ibada, basi wote walimsifu Mungu kwa siku hiyo.
Hakuna mwingine kama wewe. Are you ready? Hakuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Hakuna mwingine. Kuna mwingine. Hakuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mwingine.
Naam, hatua nyingine ya muhimu ikafuata, hatua ya kugawiwa vyeti vya ubatizo.
Sasa ni ule muda muhimu kabisa wa ugawaji wa vyeti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unachukua cheti chako, unapiga picha na mchungaji kama kumbukumbu, alafu inakuwa ni kumbukumbu nzuri sana maishani mwako. Haleluya.
Unapochukua cheti,
Kila mmoja alipata nafasi ya kupokea cheti chake, huku kumbukumbu za picha zikihifadhiwa.
piga tu picha kunampa. Moses Charles.
Jinda, haya, piga picha.
Tabasamu, furaha na shangwe vilionekana katika nyuso za wote.
Hongera sana. Adelina Josephat. Angalia picha.
Shauku ilikuwa ni kubwa.
Jamila Makombe. Mungu akubariki sana. Hongera. Fabian Juma Ndembe. Lisa Mwaikusa. Lisa Ndinyake. Ndinyake ni Mwaikusa. Hongera sana.
Hongera Ameri.
Mungu akubariki. Ameri Violet Mwaikusa.
Kila mmoja alipata nafasi ya kupata picha.
Hongera sana. Congratulations. Caleb Geoffrey Kobela. Congratulations. Anita Jonathan Zogera. Hongera.
Inaonyesha na furaha.
Hongera.
Je, tunapandia treni.
James Nicholas Kawaganise. Lucy Matias Charles. Lucy Matias Charles. Feliciana James Mugisha. Hongera sana. Joshua Geoffrey Kobela. Hongera. Esther Baraka Jackson.
Baada ya zoezi ya picha kupigwa mmoja mmoja, Tukaanza maandalizi ya kupiga picha kwa pamoja.
Maria. Leo. Hongera sana. Na huu ndio mwisho wa zoezi la kugawa vyeti. Hongereni sana wanafunzi wa Yesu mliobatizwa leo. Hongereni sana. Karibuni tupate picha pamoja pamoja na vyeti vyenu.
Wale tuliotoka kwenye maji na vyeti vyao, watu washike tu chochote, unampa tu anashika chochote.
Wape vyeti. Wape vyeti washike kwa ajili ya picha.
Unakishika nyumbani kisiloane. Unashika hivi. Shika cheti wewe chochote tu, alafu utakuja chochote. Baadaye kwenye gari mtagaiwa cha kwenu sasa.
Wewe shika chochote tu. Baadaye kwenye gari utapewa cha kwako.
Hakika kumbukumbu ya siku hii haitasahaulika kirahisi.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli. Yesu ndiye njia, kweli.
Ilikuwa ni furaha ya kutosha.
1, 2, 3.
Yesu ndiye njia, kweli. Yesu ni Bwana. Yesu ndiye njia, kweli. Yesu ni Bwana. Yesu ndiye njia, kweli. Yesu. Hakuna jina jingine tulilopewa duniani litupasalo kuokolewa kwalo.
Hakika pia ilikuwa ni furaha kwa wachungaji.
Yesu kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri, mataifa yatasema, oho, Yesu, Yesu ndiye njia, kweli. Yesu ndiye njia, kweli. Yesu
Muda uliendelea kusonga
Yesu ndiye njia, kweli.
na baada ya kila kitu kukamilika, tukaanza maandalizi ya safari kurejea majumbani.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa zoezi letu, lakini kabla ya kuhitimisha, kuna wenzetu ambao wamekuja na sadaka wanataka kumtolea Mungu kwa ajili ya ibada hii. Basi naomba niwakaribishe kwenye sadaka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ndugu huyu kabla ya kutawanyika, aliona ni vyema mbele za Mungu kutoa sadaka yake ya shukrani kukamilisha ibada ya ubatizo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ibada ili ikamilike kuwe na sadaka, nikaona mimi nijitenge na sadaka kidogo kwa ajili ya ibada nzuri sana katika Ukristo. Hii ni yani, kama alivyosema mchungaji, ukishaamini kubatizwa ni kitu ambacho tunategemea kifuate, yani ni muhimu sana. Kwa hiyo nimekuja na sadaka yangu kwa ajili ya matoleo kwa Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya ibada hii ambayo Mungu imefanyika ya ubatizo mahali hapa, na watoto wako wameona wahitimishe kwa sadaka.
Makofi.
Sadaka hii Mungu ninaituma kwenye maisha ya binti zake wawili ambao Bwana wamebatizwa siku ya leo. Naomba ikawe muhuri wa kuwasaidia wasonge mbele, wasiache imani, wasimame na kuliishi kusudi lako e Bwana, wakawe mfano bora wa kuigwa na wengine, wakaifate njia ambayo Mungu wa mbingu na nchi siku zote unawaelekeza, ambayo ni sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini imekuwa hivyo. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Kwa wale wasiomjua, Mr. Mwaikusa ni baba wa mabinti wawili, Lisa na mdogo wake Amiri. Naona wameenda kubadilisha. Na Jordan na Benjamin. Leo hawakuja. Lisa na Amiri mmewaona wamebatizwa leo.
Lakini kabla ya kuanza watu kutawanyika kwenda majumbani, ilibidi turudi kanisani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa siku hiyo.
Haleluya. Amen. Basi hii ndio mwisho wa ibada yetu. Tunaweza kuelekea kwenye Magari, wengine kwenye mabafu kwa ajili ya kubadilisha, kisha tuondoke. Amen. Mungu awabariki sana.
Mimi mwana wa mfalme, nimebeba ufalme, Yesu Kristo ndani yangu.
Safari ya kurudi ilianza. Tukatoka Ununio tukiwa na mioyo iliyojawa na furaha na shukrani.
Tunaenda huko. Na zile foto za kawaida unatoa. Simba.
Sawa.
Mimi nilikuwa nataka na ile.
Kila mmoja alikuwa na jambo la kusimulia. Majira ya saa 1:15 tuliwasili kanisani. Hapo ndipo tukakamilisha zoezi letu kwa sala, tukimshukuru Mungu kwa kutulinda tangu tulipoanza safari na katika zoezi zima la ubatizo hadi tuliporejea salama. Hatimaye tukafunga zoezi hili kwa sala na kuagana.